ITAKUFAIDIA nini ukiwa imara siku ya furaha? ITAKUFAIDIA nini ukiwa na nguvu siku ya amani, halafu siku ya vita ukawa huna nguvu? ITAKUFAIDIA nini? Itakusaidiaje wewe? Itakuwa ni ushuhuda wa aina gani ambapo siku ya furaha una nguvu, una amani, siku ya afya una nguvu, una amani, siku ya jaribu unakuwa mdhaifu? Itakusaidiaje sasa? Na Wakristo lazima ujue Mungu amekupa nguvu ili kuukabili udhaifu wako, na Mungu anakupa roho ya ushindi ili kuvikabili vita vyako. Siku ya vita ukizimia, mbingu zinaona hukuwa na maana ya kutembea na nguvu siku zote hizo. Maana ulipaswa uwe na nguvu siku zote, hasa siku ya taabu yako. Siku ya furaha, kila mtu ana furaha na wewe una furaha. Siku ukiwa na pesa ndio una amani. Siku ukiwa na afya nzuri kabisa ndio unasikia kujawa Roho Mtakatifu. Halafu siku ya majaribu, siku ya kupungukiwa, siku ya kutindikiwa, siku ya kukosa, umezimia. INAKUFAIDIA nini hii nguvu? INAKUFAIDIA nini hii imani? INAKUFAIDIA nini hii neema? Ikiwa siku ya taabu unazimia na siku ya furaha una ushindi. Na sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiguswa tu na mbu unaandika kwenye mtandao, hata hili litapita. Huo ni uzezeta wa kiwango cha PhD. Siku ya taabu ndio siku ya nguvu zetu. Siku ya kusukwasukwa ndio siku ya nguvu zetu. Siku ya mateso ndio siku ya nguvu zetu. Hey! Nisikilize vizuri. Utajua nguvu ya jeshi la mfalme siku gani? Siku ya amani au siku ya vita? Nauliza, utajua lini nguvu ya jeshi alilonalo mfalme huyu? Ni siku ya amani au ni siku ya vita? Utajua lini uweza na mamlaka na neema alionayo mtu wa Mungu? Siku ya njaa ama siku ya shibe? Utajua lini? Umemwona wewe lini Elisha wakati panapitika Yordani ama wakati Yordani imefurika? Ulimuona lini Elisha wewe? Yordani imefurika, akatoa vazi akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Ulimuona wapi? Ulimuona wapi Eliya? Ulimuona wapi Eliya? Wakati Israeli inamwandama Mungu au wakati Israeli inamwabudu Baali? Ulimuona wapi Eliya wewe? Kwenye Biblia ulimuona wapi Eliya mara ya kwanza? Wakati Israeli inamwabudu Baali, yeye anaenda. Yani sisi tumewekwa tayari kwa ajili ya majira mabaya, kwa ajili ya majira magumu, kwa ajili ya vita, kwa sababu tukitokea vita imeisha. Hey! Ukizimia siku ya taabu, hii imani inakusaidia nini? Haya maombi yote, hizi ibada zote, huku kukesha kote, huku kumtafuta Mungu kote, huku kumcha Mungu kote, huyu Roho wa Mungu ni wa nini kama siku ya shida moyo unalegea, imani inayumba, unakata tamaa? Ukizimia siku ya taabu, hii imani inakusaidia nini? Ukipata mafua tu, niombeeni, maana kuishi ni Kristo. Sasa hii imani umekuja kufanya nini ukutoka? Ukipungukiwa tu hela, ninajua mtetezi wangu yu hai.
Na hatimaye atasimama. Tunajua tayari. Ukiachwa tu, mama yangu na baba yangu wajaponiacha, Mungu wangu atanikaribisha bandani mwake. Niliacha kunyonya sembuse wewe. Hii imani yako ni ya nini sasa? Unaenda kulilia dunia, unaenda kuangukia ulimwengu. Hii imani ni ya nini? Ni ya nini? Huku kanisani umekuja kufanya nini wewe? Mpige makofi huyo uliye naye hapo. Mwambie umekuja kufanya nini hapa wewe? Na kuna mtu kweli amekula kofi kule nyuma. Yaani hapo umekuja kufanya nini? Ukiguswa kidogo tu, mkimaliza kunisema mkumbuke na kuniombea. Yaani amekuchoma tayari. Yaani unawaonyesha kwamba hata maneno yao yanaweza yakakuchoma. Mwenzako huyo ni nzi tu. Ukinyanyuka ataondoka mwenyewe. Ziba, koyeke, koraka, pasaya, baleta, paraka, kayata. Mbona mmekuwa wepesi kumwacha Mungu kiasi hiki? Siku ya shida mpaka mwabudu shetani anakujia, anakuambia kuna mtaalamu nataka nikupeleke akutengenezee dawa. Na wewe unaanza kumwambia una namba zake. Ngoja kwanza niliombee, nikipata amani. Yaani unaliombea jambo la kwenda kwa mganga wa kienyeji, unaliombea ili ukae ukijua kwamba wewe ni maiti inayotembea. Mama zako, umekujaje kanisani leo? Ofisini hakuna amani, basi na nyumbani hakuna amani. Nyumbani hakuna amani, basi na kazini mambo hayaendi. Mbona mmekuwa wepesi kiasi hiki? Hii imani ni ya nini sasa? Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele. Hii imani ni ya nini? Hii imani ni ya nini? Mpendwa, nakuuliza. Mpige makofi huyo uliyekaa naye, mwambie hii imani ni ya nini? Usipojibiwa message tu, hata bila wewe naweza kuishi. Mmekuwaje? Mpagani ndio alilie dunia. Sisi tunajua kwamba nyumba hii imejengwa juu ya mwamba imara. Unaweza kuacha kuwa mwepesi kama karatasi. Upepo ukija umeenda na wewe, maji yakija yamekuharibu, moto ukija umekuunguza. Acha kuwa mwepesi. Hii imani, niambie umekuja kufanya nini basi? Mimi nakuuliza wewe, mpige makofi yule kaa naye mpaka ahame hapo. Mwambie umekuja kufanya nini hapa sasa? Mwepesi. Ukipata hasara, mimi mkiniona nafanya biashara tena, nionyesheni tajiri nani ambaye hajawahi kupata hasara. Nionyesheni mmoja tajiri nani ambaye hajawahi kupata hasara. Nionyeshe mchezaji bora yupi ambaye hajawahi kukosa goli. Nionyeshe. Nionyeshe golikipa yupi bora ambaye hajawahi kufungwa goli. Nionyeshe. Nionyeshe ni mwalimu yupi stadi ambaye hajawahi kudondosha chaki. Nionyeshe. Mwewe zako mimi nipo. Maana baba yangu ni niko ambaye niko. Yupo, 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 yupo. Ndani ya jaribu yupo, ndani ya furaha yupo, wakati wa vita yupo, wakati wa amani yupo, wakati wa kupata yupo, wakati wa kupungukiwa yupo, wakati wa kutala yupo, wakati wa kukosa yupo. Yupo.
Huyu kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa haoni wala hasikii. Kijana wake huyu alizaliwa anamkuta mama yake akiwa kwenye mateso hayo. Baada ya kuombewa sasa hivi mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio.
Mungu wako amemfungua baba.
Mama huyu aliandika maombi kwenye zile siku 15 za mfungo, na akaandika mtoto wake wa pili apone magonjwa ya uvimbe wa kizazi, na tayari mtoto wake ameshapona uvimbe wa kizazi.
Vimbe zinazidi kudondoka.
Mama huyu baada ya baba kuachilia unabii kwenye maisha ya binti wake, na unabii umetimia, na binti yake anasafiri kwenda China.
Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi, na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.